3 ajikuta alikuwa anaabudu miungu ya bibi yake. Soma vile.
Mfalme wa Kwanza 11:3 yake.
Ase wewe musulman atabadilika. Wewe ukashangia musulman wewe. Ukashangia wewe musulman, garçon musulman atanyenyekea ashakuresiri. Anakwambia Allahu Akbar. Mbona ulikuwa sasa Allahu Akbar. Hey, halikuwa na mission tu ya kuresiri. Huko fie moya wanani wa Kilonda washaka mare. Bana bana nani mape. Utakuwa garçon, utakuwa garçon wewe. Pouf, musulman. Bilishie wapi? Na akamtupa akampatia obligation ya kuwa silimu akuwe musulman. Dada huyo, oh, atakuwa musulman atabadilika, atachange. Musulman atamchangia wewe. Uko na damu ya Yesu. Mape hivi leo yuko mlongo. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Tena pale vile.
Basi inasema 3 inasema naye alikuwa na wanawake wa kifalme 700 na masuria 300.
Frere, nikamate karatasi zungurushie, watandika mangesho tangapi hapa tutazirépondre. Wende upate mahasara ambayo ulisikia. Twende pale.
Na masuria 300. Nao wanawake waligeuza moyo wake.
Wanawake waligeuza moyo wako. Frere, mwanamke iko na ile nani urahisi wa kukuchanger. Amen.
Amen.
Ana sasa kuchanger. Pas congolais, changer par moi, je suis pas congolais, je suis ougandais. Nani mwanamke huyo sasa nini kuchanger? Amen.
Amen.
Mwanamke hata kukuchanger positivement na négativement. Anaweza kukuchanger mazuri au nini kubaya. Kama ulipata mwanamke aliokoka frère, kuna wakati unataka uingie mshimo, anakutosha mle shimo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele.
Sasa shuka chini.
Na ili nasema na alipata kuwa ilipita wakati Solomono alikuwa mzee, wakati wake wanawake wake waligeuza moyo wake kufuata miungu mingine, na moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa maana Solomon alifuata Ashtoreth mungu mke wa Sidoni
Kwa maana Solomon alipata Ashtoreth, ndo Astarte au Artemi au Diana, ndo mwenye leo Warome wakatia nani? Maria. Solomon akaanza pigia Israeli magoti. Ni ya zamani sana, haiko ya leo. Egypte ilikuwa na Isis, Mungu mke. Efeso ndio kwa Diana au Astarte au Ashtoreth. Sulemani mfalme wa Israeli kaanza pigia magoti sanamu. Juu ya nini? Kuoa wanawake gani? Wageni wasio wa Israeli. Twende pale.
na Milkomu chukizo la Waamoni. Naye Solomon alifanya yaliyokuwa mabaya.
Je n'ai pas d'hypocrisie. Unaandika pale jina yako na swali yako. Jumla andika pale jina mifu, jina na swali. Tuone kama amuko baba hypocrite bila wakati kuna kama unaandika kwa shida mingi mnaandika majina, andika jina mifu, jina tu. Basi na swali yako. Tuone kama ile wakati baba hypocrite. Amen.
Amen.
Pose question. Hapana pose question juu ya mtu mwingine. Twende.
Naye Solomon alifanya yaliyokuwa mabaya machoni pa Mungu,
Solomono alifanya mabaya machoni pa Mungu, wala
wala hakufuata Bwana kwa moyo wote
akufuata Mungu kwa moyo wote kama Daudi baba yake.
kama Daudi baba yake. Kisha Solomon alijengea Kemosi
Sema alijenga Kemosi.
chukizo la Wamoabu.
Uangalie Mungu ajengaga hekalu ya Mungu hapo nani? Sulemani. Heko vile banduku alijenga hekalu Muisraeli ya Mungu haiko Sulemani.
Ni yeye.
Mwenye Mungu Alijenga hekalu alikuwa Daudi. Mungu anaambia Daudi, wewe ulimwaga damu ya mingi. Hata mtoto mtazaa mtoto wako Mungu anafanya nini, atajenga nini? Hekalu. Ndio Sulemani. Sulemani apre kujenga hekalu ya Mungu, sali anguka mademo ya kuoa mwanamke anachangachanga ng'ambo na ng'ambo. Sulemani alitaka kujenga nini? Sema nini?
Alijenga Kemosi, chukizo la Wamoabu.
Alijenga Kemosi nini? Eh?
Chukizo la Wamoabu.
Chukizo la Wamoabu.
Pahali pa juu katika mlima ulio mbele ya Yerusalemu.
Unasikia? Walijengea Mungu akaanguka, akajenga nini? Miungu. Juu ya nini? Kuoa mubaya.
Na ingine.
Shuka chini.
Na Moleki, chukizo la wana wa Amoni.
Na Moleki, Franga alikuwa anatoa juu ya utukufu wa Mungu, Sulemani akafikia kulitoa juu ya chukizo, juu ya machafuko. Frère, kuanza yako ndio kumaliza. Haleluya.
Amen.
Mimi nakudécourager wewe uko na akili ya kwenda kuoa wapagani. Watu wasiokuwa na Mungu. Ushaandika kufika mkanisa, waonie utubu, wachana na ile matabia za kale, upokee Yesu Kristo maisha yako, ndio ungali na akili ndio kanisa hii. Lakini na Biblia inasema kwa watu kanisa ni kitu basi na kwa bakia vile vile. Amen.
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 Bakia vile vile. Siku utakuja chini. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ona mtu alijengea Mungu, frère. Suleiman mpaka Biblia ikamtapa hekima Suleiman. Mwisho wa Suleiman anajengea miungu.
Kuna watu ambao waliwajengea pasi.
Haleluya. Shuka pale.
Inaisha nasema hivi. Vivyo hivyo aliwafanyia wanawake wageni wake wote waliofukiza uvumba na kutolea miungu yao dhabihu.
Hivyo alifanyizia wanawake wageni wake wote. Wote 300. Kila mtu alikuwa anakuja nini na Mungu wake. Wanamjengea na Mungu wake, wanamjengea na Mungu wake, wanamjengea na Mungu wake, wanamjengea. Frère, hapana kuitika kuwa possédé l'esprit ya mapenzi mataifa. Amen.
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 Amen. Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo. Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Wa milele sana.
Mnakwazika?
Hapana.
Mnakwazika?
Hapana.
Je, ulitoka? Haleluya.
Amen.
Mwaitaka kuzehebu anaelewa. Na mwenye nami madhehebu wote mshanje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo. Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Ni wa milele.
Unaona wapi Sulemani alikuwa anaona, hakuona kama mzuri, hawakuwa bien, batabia mzuri, anaangalia kama matatizo ni habari ya Mungu. Walikuwa wana miungu, hawakuwa na Mungu. Kushanjia mwanamke mwasili yake frère, haiko mwepesi. Kushanjia mwanamke mwasili yake jinsi alivyo sio jambo jepesi. Sie banaume tu wepesi kuwashanjia. Amen.
Amen.
Tunaweza badilika kitu mwanamke mwingine alikumalia ndani, ile ndani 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 alizobelea ndani, kusema vitoke c'est problème.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume ni mwepesi kuelewa maisha. Amen.
Amen.
Na mwanamke ni vigumu kuelewa. Mwanamke ni mtoto. Haleluya.
Amen.
Kama ulizoea patia mke wako kukula ndio nini anafanya nani nyamunyamu. Ukaenda kumpatia kukula sombe wala kupatie kule zikole. So uko mwalimu, uko filosofi, uanze kumuonesha unajua tunakula nyamunyamu, maisha ni kupita. Kesho tutakula vile hivi. Donc uko besha mwalimu. Haleluya.
Amen.
Haiko urobo. Sio urobo. Nataka anza kujibu maswali. Amina.
Amen.
Sema kwamba sera mwako mahali hapa. Frere mwako mahali hapa. Kuolewa kwa pagani sio nafasi yako. Kuoa pagani sio nafasi yako.
Sio uko mahali hapa, nakwambia tu leo usikie. Ukienda kuolewa na pagani, kesho utaniambia nilitoka bali niambia, utafurahi miezi, mwaka, me kipindi ya kesho utasema si je savais, si je savais. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunakutana leo dunia matata leo. Bwana kwa alikuwa anaoa leo, mwaka yamalizika, huku mwanamke anazala, mwingine apre kama si mois deux mois naye anazala. Yaani upagani. Asili ya mpagani haiko bakia na bibi mmoja. Si utamkwaza se juu hakuna mwanadamu mwenye ana makosa. Mara moja usikie ashakuwa na mwingine wasi fulani. Juu ni asili ya mpagani. Amen.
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 Kuolewa na Mkristo baba yako faida kubwa. Kama kweli ni Mungu alimwita. Mkristo kweli kweli ni mtu ambaye unaweza kosea atakusamehe kiwango cha mpagani aweze kusamehe. Haleluya.
Amen.
Ndio avantage sio tajiri. Sio hao manyumba, hapana. Atakuelewa, atakusamehe makosa yenyewe mpagani aweze kusamehe. Ndio faida ya kuona kubwa ya mtu anaolewa na mcha Mungu au Mkristo, mtu mwenye anamjua Mungu. Ndani yake mwaneno msamaha. Anajua sheria ya ndoa ya kwamba ndoa ni mpaka kufa. Hakuna kitu cha kutenganisha. Hakuna sababu ya kukutenganisha. Haleluya.
Amen.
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 Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Wa milele na milele sana.
Mpagani yeye mafundisho mengi yanasema hakuna mkazo kwayo. Ile kwanza ni pointi kubwa sana na mafundisho mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ujue tu leo kwamba Fred uko hapa, Sere uko mahali hapa, yale mawazo uko nayo ya kuangalia kwa nje kwa pagani, wende polepole usije ukaumia kesho. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Wende polepole kesho usije ukaumia. Amina.
Amen.
Wewe nikwambie ukiwa comportement ya frère ya Kristo, sœur ya Kristo, ile comportement mwenda peke. Mbele alikuwa anasikia furaha na wenzake, anakuwa mwenda peke, ni mwendo wa kurudia nyuma. Ni mwendo wa kuporomoka. Haleluya. Kompara mwenda peke. Oh, mie tu sitaki bapate kwa maneno papa mueglize iko vile. Unakuwa peke. Juu wakati Mungu wawili watatu unataka kukosea mtu mwingine mwenyewe anakurudisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lete kwa maswali zenu hapo.
Lete maswali.
Lete maswali tuyajibu. Najua ni ujumbe kwako siku ya leo. Wewe ambaye uko na tamaa ya kuangalia huko nje, wengi walienda kwa wewe wapagani, hasara iliwafikia. Wengi ambao walio